Uhali gani mpenzi mtazamaji wa JEL TV, karibu tena katika wasaa huu mzuri kabisa wa elimu Tanzania, ambapo Global Education Link kupitia JEL TV tunakuletea habari mbalimbali za kielimu hapa nyumbani. Na siku ya leo Global Education Link imetembelea moja kati ya shule bora kabisa hapa Moshi, Kilimanjaro, na imeweza kupeleka programu yake ya Find Yourself kwa wanafunzi ambao wanapatikana hapa. Niko na moja kati ya mnufaika wa programu hii kwa siku hii hapa ya leo. Habari yako?
Habari yangu ni nzuri.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Sophia George.
Sofia, leo tumekuwa na wakati mzuri sana na Global Education Link hapa na katika programu hii ya Find Yourself. Wewe imekusaidiaje?
Imenisaidia sana. Through this program I am educated now, I am liberated. I know a wide range of varieties of courses that I can apply for my university education, and I thank God kwamba Find Yourself program inaturaise sisi ambao ni vijana wadogo wa Kitanzania. Tunajua kozi mbalimbali ambazo zinakosa watu waliobobea katika nchi yetu hii ya Tanzania, na sasa tunaweza kuapply hizo kozi ili kuongeza wafanyakazi katika Tanzania yetu hii ya viwanda kwa mujibu wa rais wetu kutumia sera yake ya viwanda. Kwa tunaishukuru sana the Global Link kwa kuwa inatufundisha sisi Watanzania wadogo, tunakuwa tunajua kozi mbalimbali na tunachagua vyuo, tunaenda nje ya nchi, tunachukua teknolojia mpya kutoka kwao na tunaileta huku katika nchi yetu hii ya Tanzania. Hivyo basi, through the Find Yourself program tumejua kazi mbalimbali ambazo tunaweza tukazifanya in the future, na tunawashukuru sana kwa maana wametufundisha pia morally, we are developed morally. We are taught several things that the Western are blocking our minds. We are taught about several varieties of issues that are still colliding us as Africans, are changing us. So we really thank the Global Education Link and the Find Yourself program, because I would like and I would really wish that this program to spread to other young Tanzanians. I would wish that you could supply this service to other schools in Tanzania, even the rural ones, in order they should also be liberated. Kwa sababu ninaamini kuna watu ambao hawajui bado, japokuwa wapo katika level yao ya sekondari, lakini hawajui ni nini wanaenda kusomea mbele. Lakini kupitia nyie mtawakomboa watu wengi katika janga kama hilo, kwa maana hilo mbeleni linaenda kuwa janga. Kama watu wanafunzi wanasoma bila commitment, basi itaenda kuleta obstacle mbele. Tunakuja kuwa na Watanzania ambao wamesoma vitu ambavyo hawavipendi, vitu ambavyo havitoki moyoni mwao. And if you do something without passion, it becomes nothing. Hence, through the Find Yourself program, we will become liberated. I would wish you spread this to other schools in rural areas, intensively rural, not only the urban schools kama hapa Moshi mjini. Mwende huko ndani zaidi, mwafundishe watu. Na hii program ingevutia zaidi, ingeanzia pale from the scratch. Mtu akianza form 1 anafundishwa labda career guidance, ili kila mtu awe educated, especially we young Tanzanians who will become the leaders of tomorrow's generation, who will change our nation, Tanzania, to be a developed nation. Thank you so much. I am really happy and I have appreciated this program of today.
Wewe ni kidato cha ngapi?
Nipo kidato cha sita, mchepuo wa HGL.
Unadhani kabla ya hapo, kabla ya kupata hii program, ulikuwa unatamani kuwa nani?
Kabla ya kupata hii program, nilikuwa natamani sana niwe mwanasheria.
Na leo sheria imegusiwa pale.
Sheria imegusiwa vizuri sana na nimejua, I didn't know before that through law, after studying law, after getting the first degree of law, you are not a perfect lawyer until when you go to law school. I didn't know that before, but I thank that the Find Yourself program has liberated me, has enabled me to know that after studying the first degree of law, I should go to the law school. Then after the law school, you can specialize in different criminal sectors like family divorce law, and that has enabled me to understand well that field that I'm going to study. And I'll study it with passion because I have already know that what does it concern. I am really liberated. And through this program and how I am educated myself, that I know my specialization, I am now really focused in my studies.
More than before. I was focused, but a lot of efforts I'll put them. Yeah.
Great. Na unakaribia kufanya mtihani sasa.
Yeah.
Umejiandaaje?
Our school, we really believe in God, and I believe in God that whatever I deserve from Him, it's the best. I deserve His favor. So I believe that He will rise our school and all of us will perform well. But also me, I'll perform well because you asked the question as me. But I believe me and my fellow students, we're going to strive and do our best for our academic excellence in this school for the year 2019 to 2021. We believe that God is going to lead us, and we hope that we are going to do our best and we are going to give out even the Tanzanian ones. People are really committed and focused, and God is the one who knows. So God will give us, will grant us His favor.
Ni mwanafunzi huyu wa shule hii ya St. Marry Goret ya hapa Moshi mjini, na tumepata nafasi ya kuweza kuzungumza naye kama ambavyo umemsikia programu ya Find Yourself, lakini vile vile pia ameelezea kuhusiana na jinsi ambavyo amejiandaa na mtihani wake wa kidato cha sita. Hii ni JLTV, mimi Daniel Mgoma.